Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kutuamsha salama Jumatatu ya leo. Mungu amekuwa mwema, ametutunza katika weekend na Jumapili ya jana na hata kutupa neema kwa amka salama. Nami nikukaribishe sana kwa kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana. Na mimi nakuleta kipindi hiki naitwa Kasisi Mchungaji Helman Bernard Madare, msaidizi wa Kanisa Anglikana Bartholomayo Ubungo. Lakini pia tuombe radhi kidogo kwa siku ya Ijumaa tulichelewa kurusha kipindi kwa sababu ya shida za kimtandao. Na sasa naomba niombe kabla sikuletea mstari wa leo, lakini unaweza ukashare na jirani yako na rafiki yako, ukamtumia linki, ukampigia simu kwamba PAMBAZUKO iko hewani. Tuombe. Baba uliye mwema, mwingi wa fadhili nyingi, mfalme wa wafalme, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya ulinzi wako wa daima. Umetutetea na kutupigania, umetutunza Bwana tangu wiki iliyoisha jana, katika wikendi, hata kutupa neema tena ya kuiona wiki mpya. Asante Bwana kwa ajili ya Jumatatu, maana ni lango la wiki. Asante kwa ajili ya makesha ya usiku. Asante kwa ajili ya ulinzi wako e Bwana. Nami Mungu napokuja mbele zako kwa ajili ya ratiba ya kipindi cha PAMBAZUKO, tunaomba neema yako. Namuombea mama huyu anayenifuatilia, namuombea dada anayenifuatilia, namuombea kaka anayenifuatilia, baba huyu, mtoto huyu, na kila mmoja aliyoko Tanzania, walioko nje ya nchi, walioko mikoani mpaka kule Zanzibar, na kila mahali ambaye ananifuatilia, walioko mavyuoni, mashuleni, mahospitalini, magerezani. Bwana, nuru hii, pambazuko hili la asubuhi lipate kuwahudumia. Na mimi najiweka wakfu kwako, ukanipe usemi asubuhi hii kwa Kristo Bwana wetu, amen. Asante ndugu yangu ambaye unanifuatilia. Mstari ambao nimepata msukumo ni kushirikisha asubuhi ya leo unapatikana kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya kwanza hadi ile aya ya 5. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 5. Nami naomba niisome alafu niseme vitu vichache tupate muda wa kuomba. Biblia inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho za mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Naomba niishie hiyo aya ya 5 kwanza, kama nitapata msukumo nitagusa ile aya ya 6. Lakini jambo ambalo nimetamani tulitazame leo Jumatatu, na tukijua ya kwamba Jumatatu ndio lango la wiki katika siku za kazi. Jumatatu ndio unajiandaa kwenda kazini, unapanga mipango yako, kama ni biashara, kama nimeajiriwa, kama umejiajiri mwenyewe kwenye ufugaji, kwenye kilimo. Kila mmoja anapanga mikakati yake ya mahali ambapo anapatia kipato. Kwa Jumatatu ni lango la wiki katika siku za kazi.
Kwa hiyo lazima tunapoliendea siku ya Jumatatu, lazima sana tujifunze kuanza nayo vizuri. Kwa nini? Ukianza vibaya Jumatatu inakupelekea wiki yako yote kuisha vibaya. Na hapo ndipo ambapo tunaita Jumatatu si Blue Monday na vitu vingine. Achana hayo majina mengine. Nataka nikwambie kuna jambo lazima ujifunze kulifanya unapoanza wiki, hasa katika lango la Jumatatu, siku za kazi. Maandiko tuliyoyasoma yanasimulia juu ya kisa cha Nabii Eliya, lakini pamoja na Ahabu ambaye kwa nyakati hizo alikuwa ni mfalme wa Israeli. Na Ahabu alikuwa na wake, na mmoja kati ya mke wake aliitwa Yezebeli. Na Ahabu alipomuoa Yezebeli ambaye hakuwa Mwisraeli kwa asili, Yezebeli alipokuja katika taifa la Israeli alikuja na miungu yake na akawafundisha watu kufanya ibada za miungu mingine, na yeye Mungu wake kwa ni Mungu Baali. Na ukisoma kitabu hiki cha Kwanza cha Wafalme utaona zile aya za nyuma, aya za 18, 17, utaona kwamba ibada za kuabudu Baali ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu na mbele za taifa la Israeli. Lakini Ahabu akapambana, akawavuta watu wengi wakaanza kuabudu miungu ya Baali. Nyie mnajua kwenye aya ya 18 mnaona kilichotokea wakati Eliya akiwakusanya watu na kuambia leo na ijulikane kwamba ni Mungu yupi anayejibu kwa moto. Unajua wale manabii wa Baali nao pia wakasimama ili washindane na Eliya. Na unaona kilichotokea ni nini? Wale wakatoa sadaka yao manabii wa Baali, na Eliya naye akatoa sadaka yake. Na Mungu Baali ya kushuka, na Mungu Jehova akashuka akapokea sadaka ya Eliya. Na ndipo Eliya akaamua kuwakamata manabii 450 wa Baali, akashuka nao kwenye kijito cha maji, akawachinja manabii 400. Na mambo yale Ahabu mfalme wa Israeli ambaye pia ni mume wa Yezebeli anashuhudia, akashuhudia. Na ndipo sasa kuanzia aya ya kwanza sura ya 19, Ahabu anaporudi nyumbani anamsimulia mkewe mambo ambayo Eliya ameyatenda na jinsi ambavyo amewaua manabii wa Baali. Yaani hawa walikuwa ni wajakazi au ni watumishi wa Yezebeli ambao wanatumika kwenye madhabahu yake ili kuabudia miungu yake, amewaua. Na ndipo ambapo sasa Yezebeli anapopata taarifa hiyo, kwake inakuwa ni taarifa mbaya, na ndani yake jambo la kwanza linaloingia kwa Yezebeli ni kulipa kisasi kwa Eliya, ni kulipa kisasi kwa Eliya. Anapoanza kulipa kisasi, ndipo anampelekea ujumbe, anajiapia, anasema miungu na wanifanyie hivi na kuzidi, nisipoifanya roho yako moja kama hao manabii uliowaua. Anasema yani miungu yangu waniue na kuniangamiza kama mimi sijaua roho yako kama ambavyo wewe umewaua manabii wangu. Kwa hiyo Ahabu akajiapiza, akapeleka ule ujumbe kwa Eliya. Sasa angalia sasa, jambo la ajabu linatokea kwa Eliya. Unaona, anasema Eliya alipopokea ule ujumbe kwanza akaghadhabika. Anasema naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Kwa hiyo Eliya akaanza kupata mahangaiko ya nafsi na moyo wake, akaanza kuona kufa, akaanza kujiwazia kufa, akaanza kuona hatari. Na kwa vile kwa yale mahangaiko mengi, hata hakutaka kuwa na shirika na mtu yeyote, hata mtumishi wake akatengana naye, akamuacha, akaenda peke yake. Na unaona kwa zile aya ya 4 anasema akaenda mwendo wa siku moja jangwani. Siku moja jangwani, anasema lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni Jumatatu, nikuwekee msingi wa wiki hii. Unajua ni kitu gani ambacho kimeingia kwa Elisha? Roho ya hofu ya mauti. Roho ya hofu ya mauti iliyosukumwa na maneno ya Yezebeli. Roho ya hofu ya mauti iliyosukumwa na maneno ya Yezebeli kwenda kwa Eliya. Sasa angalia, hebu tujiulize maisha ya Eliya, uwezo wa kimungu ulio ndani ya Eliya, matendo makubwa ambayo Eliya aliyafanya. Eliya ambaye alikuwa akitafutwa na askari wa Yezebeli, anaita moto, moto unashuka, unawalamba askari wa Yezebeli. Eliya ambaye alikamata manabii 450 wa Yezebeli akawachinja kwa mkono wake. Eliya ambaye aliomba moto ukashuka ukalamba sadaka. Huyo ndiye Eliya ambaye anapewa neno moja na Yezebeli. Neno moja ya Yezebeli, mwanamke mmoja akampa maneno ya Yezebeli na akampa maneno ya Eliya, na Eliya akapoteza confidence yake yote, akapoteza ujasiri wake wote, akapoteza imani yake kwa Mungu wake yote, akaanza kujiwazia kufa. Jambo la ajabu sana hili, jambo la ajabu sana hili ambalo linaingia kwenye maisha ya Eliya. Sikufikiria mtu kama Eliya, giant wa imani, giant wa imani, akutane na maneno ya Yezebeli yamtoe kwenye laini ya kumtazama Mungu. Nataka kusema hapa, wako watu wanapita mahali ambapo Eliya alipita. Wako watu ambao wana struggle na vitisho vya wahasimu wao na vitisho vya maadui wao. Kuna watu ambao wamewatamkia maneno kwamba wewe tutaona, tutaona hapa ofisini, tutaona hapa kazini, tutaona kwenye biashara, tutaona kwenye huu mtaa kwamba nani hapa, nani hapa mwenye mamlaka, mwenye uwezo. Tutaona. Kuna watu ambao wamekuja kwenye maisha yako na wamekutamkia maneno ya kitisho, ya kukutia hofu. Inawezekana mpo kwenye ofisi moja, mnafanya kazi pamoja, hiki kuna watu wanakuchukia, wanakuchukia na wanakuletea maneno ya vitisho kwamba tuone kama utatoboa mwaka huu, tuone kama utatoboa mwezi huu, tuone. Na ghafla moyo wako unazimia, moyo wako unazimia. Ngoja nikwambie, unasahau kila kitu juu ya uwezo uliokuwa nao. Unasahau ya kwamba hata hiyo kazi uliipata kwa neema ya Mungu. Unasahau kwamba hata hiyo nafasi, hicho cheo hapo ulipo ni Mungu alikupandisha. Watu walipambana sana usipande, Mungu akakuinua. Unasahau. Unasahau kwamba ndani yako kuna nguvu za Mungu. Unasahau kwa ajili ya maneno ama neno la mtu mmoja katikati ya maisha yako linakutoa kwenye nafasi. Mtu anakuja kukwambia tuone kama hiyo ndoa yako itavuka, tuone kama watoto wako watasoma, tuone kama utatoboa mwaka huu. Hayo maneno watu wanatamkiwa, wananenewa, na wako watu wengi ambao wamepoteza confidence kwa sababu ya maneno ambayo wametamkiwa na jirani zao na ndugu zao na rafiki zao na watu wa karibu ambao ni mahasimu wao. Mimi sijui wewe unanifuatilia asubuhi ya leo, ni maneno gani ambayo yameingia kwenye moyo wako yakakuondolea ujasiri? Unaweza kushindwa, unaweza kushindwa, unapoteza hata hamu ya kwenda kazini. Kuna watu mpaka sasa wamelala, lakini kiukweli walipaswa waamke mapema, wajiandae waende kazini. Hata ile hamu ya kazini imepotea, hata hamu ya biashara imepotea, hata hamu ya kwenda darasani imepotea, hata hamu ya kufanya shughuli zako ndogo ndogo hapo hapo uwanjani kisa tu mnagombania mipaka. Na nataka kukwambia wewe, tuone kama utaishi kwenye hii ardhi. Ushanunua hiyo ardhi na nyumba ushajenga, huna pa kwenda, lakini maneno ya jirani yako kwa kugombania mpaka yamekuput off. Ngoja nikwambie, yuko Mungu ambaye anatuma neno lake kwako. Ukisoma ile aya ya 6 anasema, aya ya 6 anasema, ile aya ya 5b na 6 anasema, natazama, aya ya 5b, natazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule, inuka ule. Na nataka nikwambie mwanangu, mtumishi wa Mungu unanifuatilia, inuka, inuka. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Yako mambo Mungu alifanya jana kwenye maisha yako, yatazame yale. Angalia uwezo wa Mungu uliokutetea jana, hata hapo ulipo leo ni kwa neema ya Mungu.
Hiyo afya unayo leo ni kwa neema ya Mungu. Kama Mungu anataka ufe, ungekufa mwaka juzi na miaka ile ingine ungekufa. Maana umefika leo, Mungu ana mpango na wewe. Achana na maneno ya watu ambao wanakuja ili wakutishe. Ngoja nikwambie, na usichojua ni kwamba ukiona mtu anakutamkia maneno na anakuja kuchoma moyo wako moja kwa moja, jua huyo mtu haji na maneno tupu. Nyuma yake kuna miungu ambayo anaitegemea, anapusha hayo maneno. Kwa hiyo usiende kikawaida. Na wewe pia muite Mungu wako. Muite Mungu wako. Muite Mungu wako. Usipoteze utulivu wa kazi kwenye wiki hii. Usipoteze hamu ya kufanya kazi. Endelea kusubiri, endelea kumuona, kuamini Mungu. Kama kuna mipango umeiweka, hata kama haijatiki jana na juzi, endelea kumwamini Mungu. Usikate tamaa. Mtu yote asikuput off. Napenda nikwambie, nataka nitumie muda mwingi kukutia moyo ya kwamba unainuka. Eliya aliambiwa inuka. Na mimi nakwambia inuka dada, inuka. Kama ndoa ipo, ipo tu. Kama mme yupo, yupo tu. Kaka inuka. Kama mke yupo, yupo tu. Mama inuka. Kama mtoto atakuja tu, saa ipo. Hata kama wataambia kwamba wewe mgumba, huzai, ngoja nikwambie saa ipo, ipo tu. Na nikwambie Jumatatu ya leo, tamka kwamba mimi ni mshindi. Mimi na we, mimi nakwenda, nitasimama, nitainuka, nitakwenda kazini kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kurudi nyuma. Usijitenge na watu. Kuna watu kazini hawaongei na watu, hawakai na wenzao. Achana hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja asubuhi ya leo nikutie moyo wa kuwa leo ni Jumatatu, ni siku muhimu sana kwako. Usiruhusu ukatoka nyumbani kwako na uchungu na hofu na mashaka na huzuni. Hata kama hauna nauli wiki hii, Bwana atakupa nauli ya kazini katika jina la Yesu. Hata kama hauna chakula wiki hii, Bwana atakuinulia msaada. Kama Eliya alilishwa na kunguru, sembuse wewe. Usikate tamaa, inuka, nenda kazini. Inuka, nenda kwenye biashara. Inuka, nenda shambani. Inuka, nenda kwenye mifugo yako. Inuka, nenda darasani. Hata kama hauna ada, wewe ingia darasani hivyo hivyo. Bwana akuonekanie huko kwa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka, una mwili wako unakataa. Kuna hali fulani hivi. Umeambiwa kwamba huo ugonjwa huna dawa. Wewe ngoja nikwambie, mwambie Bwana Yesu, wewe ndio mponyaji wangu. Inuka, nenda kwenye shughuli zako. Bwana anakuona una udhaifu wako, upo kazini, atakuponya huko huko. Haleluya. Haleluya. Naomba tuombe hapa. Sema, Mungu Baba, nakushukuru kwa kuwa umeona vyema nifike salama Jumatatu ya leo. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako nakushukuru kwa kunilinda na kunitunza usiku kucha na kunipigania katikati ya adui zangu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba neema yako, naomba kibali chako, naomba uweza wako, naomba nguvu zako, maana sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba kwa maneno niliyotamkiwa, kwa maneno niliyoambiwa na mahasimu wangu na maadui zangu na wapinzani wangu, maneno ya kuniumiza, maneno ya kunijeruhi, maneno ya kukatisha tamaa. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Sema, Yesu, ninakata kila kamba, ninakata kila kiashiria, ninakata kila uharibifu, kila maneno yaliyotupwa kwenye moyo wangu, yaliyoleta magonjwa, yaliyoleta maumivu, yaliyoleta uchungu, yaliyoleta kukata tamaa, yaliyoleta kushindwa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Baba, kwa damu yako Yesu Kristo, hii ni asubuhi ya Jumatatu, malango ya Jumatatu nayafungua. Kila sauti, kila kelele, kila uharibifu uliowekwa mbele ya huyu mama ninauondoa kwa damu ya Yesu. Dada funguka, kijana funguka, baba funguka, mwanangu mwanafunzi funguka, nenda darasani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana ifunike Jumatatu ya leo. Na yafungua malango ya wiki hii, nafungua Jumatatu, nafungua Jumanne, nafungua Jumatano, nafungua Alhamisi, nafungua Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa damu yako Yesu Kristo Bwana. Damu yako itangulie malangoni, iondoe kila maneno, kila hukumu, kila laana. Na Bwana, hii ikawa wiki ya kufanikiwa, Watu wakafanikiwe, watoe na shuhuda ya kwamba sikutegemea kwamba wiki hii ningeyaona hizi baraka kwenye maisha yangu. Nenda pokea baraka, nenda ukaone baraka. Wewe ni mshindi katika damu ya Yesu Kristo. Wakina Yezebeli, Yezebeli wako apigwe mbele yako, anguke mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akupiganie, Bwana akutetee, Bwana akuinulie mkono wake, Bwana akufungulie malango, Bwana akupe ushindi, akutangulie kwenye kila hatua ya maisha yako, na Jumatatu yako ikawe salama, ikawe na mamlaka, ikawe na neema, ikawe na kibali. Mwanangu, furaha yako ikadumu, ukacheke katikati ya adui zako, ukafurahi katikati ya adui zako, washangae maadui zako unavyocheka katikati yao na kufurahi katikati yao, katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana kazini, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye masomo, kwenye kila mahali, mpaka magerezani, mpaka mahakamani. Mungu akakuonekanie, haki yako akakujilie katika jina la Yesu Kristo. Nami nakutakia baraka za Mungu. Endelea kuomba hata kama tunakata tunatoka mtandaoni, wewe endelea kuomba, endelea kuomba, kabidhi kila kitu cha kwako. Kama una kesi, kama una mashauri, kama una madai, kabidhi Jumatatu hii. Mungu akupe majibu yako. Wewe endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Mungu akubariki, akutetee, akupiganie, ajibu haja moyo wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.